Sipendi dictatorship kwenye sanaa. Leo ni mimi, kesho ni mwanangu atakuwa ndio mwanamuziki. Wataendelea wangapi tukua wanafanya matamasha ya bure na wengine kwa sababu tamasha la bure siku zote itakuja tu zile story, mwanangu ni support, unaona tamasha lenyewe hadi na kiingilio. Mwisho wa siku mtu ananipa 300,000 kama alivyogewa Chidi Benz. Na uwezo wa Wasafi kuwazuia wasicheze muziki wangu, uwezo ninao. Nay wa Mitego aongee na Diamond, Alikiba ongee na Diamond, SHETTA ongee na Diamond. Kuna wakina MARIOO, wao ni kizazi cha Clouds, wakina NANDY, wakina nani. Bro, nikiimba na wewe nitanyea kambi. Biashara ya msanii haipo kama tuseme tofauti na wapumbavu fulani ambao wanakaaga mbona show ya wapi wamekuacha.
Global Exclusive.
Lakini Wasafi ni watu ambao tunakuona uko nao almost kila siku, tumekuona Kigoma, tumekuona kwenye Wasafi Festival. Kwa nini sasa hivi Wasafi hawapigi nyimbo zako?
Wasafi sio kwamba hawapigi nyimbo zangu au media zingine zinapiga nyimbo zangu, Wasafi hawapigi. Na uwezo wa Wasafi kuwazuia wasicheze muziki wangu, uwezo ninao, na nikaendelea kusikika, uwezo ninao. Lakini ni kwamba Watanzania watofautisha vitu vingi. Kuna WCB ni lebo ya muziki ambayo iko chini ya Diamond na wasanii wake. Nay wa Mitego aongee na Diamond, Alikiba ongee na Diamond, SHETTA ongee na Diamond. Wapo wasanii wengi. Mliona hata BARAKAH THE PRINCE alivyomchana Diamond, mnaona Kalima Story anavyomchana Diamond, lakini waandishi wake wanaenda wanamhoji Kalima Story. Yeye vision ya pale ni kwamba ni yetu short. Nyimbo za kina Alikiba, kina SHETTA, kina Nay wa Mitego zote zinapigwa. Kuna wasanii kama Weusi hawapigi show za Wasafi, lakini nyimbo zao zinapigwa asubuhi mpaka jioni. Kuna wakina MARIOO, wao ni kizazi cha Clouds, wakina NANDY, wakina nani, nyimbo zao zinapigwa, lakini wao Clouds wanaambia msifanye kazi na wale. Mliona hata ile vuguvugu lililotokea baada ya kwenda kwenye tuzo za Sound City, MARIOO kapiga picha na Diamond kwa sababu wamesafiri nani ndege moja, wamerudi na ndege moja. Limekuwa kosa upande wa kule, kwani unapiga picha? Ilishatokea kwa NANDY, walikutana kwenye airport Dubai, hao wanatoka huku, huyu anatoka huku, akamvalisha cheni ya Wasafi WCB, ikawa ni kesi. Sasa hawa kwa nini mnataka wasanii kwamba wewe Konki Master usiwe na Isili, usiwe na Jux, tukikuona na Jux usimbe na Jux, usimbe na Lady JD, usimbe na fulani, usikae na fulani. Mimi sasa hivi naweza nikawa na show namtaka MARIOO, MARIOO atachomoa. Kuna collab nitakufanya na G NAKO kwenye nyimbo yangu ya Gonga Meza, nikamtumia akaisikiza akasema bonge la ngoma, lakini baadaye face to face akaniambia bro, nikiimba na wewe nitanyea kambi. Ndio kauli aliyoitumia akiwa yeye na Lord Ice pamoja na Montro the Future. Basi nikamwambia naelewa mdogo wangu, tukacheka tukaendelea ku have fun. Nikamwambia naelewa, haina shida, maisha yanaendelea, ushaelewa. Lakini mimi ningekuwa sio muelewa, ninge mind G NAKO. La, kwa hiyo haya matabaka nani atayamaliza? Kama leo naambia usiimbe na Lady JD, na kweli nakubali, usiimbe na Kiuchifu kwa sababu yuko kwa Harmonize, nakubali. Mimi nikitaka kufanya kazi na Kiuchifu nifanye, Kiuchifu akitaka kufanya kazi na mimi afanye. Kwa hiyo tusifikie hatua ya kuleteana utemi. Hayo ndio mambo ninayosema kwamba media inasema ya Tanzania kwamba bila mimi mtu fulani asikiki. Kwa hiyo hatuwezi kumove kwa staili hiyo.
Kwani Dudu
Kwa hiyo swala la Wasafi ni kwamba hata sasa hivi project zangu, kwa sababu kama kesho Mwenyezi Mungu akisimama na mimi kama nilivyomuomba na Harrison Mwakyembe Mheshimiwa Waziri akiruhusu mimi kuendelea na sanaa, baada ya pale tu saa 6 usiku wa Tanzania tayari, kwa sababu video iko tayari na Wasafi Media pale ipo. Kwa hiyo waingie kwenye YouTube channel yangu ya Konki Tatu Master. Pia kuna audio nyingine kabisa tofauti na video inaitwa Bumba Channel. Kwa hiyo itatoka video na audio itatoka. Kwa hiyo kama mchana saa 8 mpaka saa 9 nitaruhusiwa kuendelea na sanaa, basi usiku wa kesho ni ngoma juu ya ngoma. Yeah, man.
Konki, mara nyingi nimeona interview zako unamzungumzia sana Harmonize. Unamzungumzia, ulishazungumza issue ya wewe kutoka Wasafi, ukazungumza vitu vingi sana. Sasa hivi pia hapa umeongea na mimi, umekuwa unamtolea mfano sana. Natamani kujua kuna tatizo gani kati yako wewe na Harmonize?
Sina tatizo hapa, nimetolea mfano hai. Nimemtaja Harmonize kafanya matamasha Tegeta, kafanya Mbagala, kafanya Mwanza na anaendelea kuzunguka, kafanya tamasha la bure jingine lile la EFM mziki mnene, kaenda tu kule bila kulipwa, kafanya, kazungumza yeye mwenyewe.
Na kuzungumzia matamasha ya bure, hata EFM wanafanya matamasha ya bure, huyo mziki mnene hawanaga kiingilio kwenye matamasha. Kwa hiyo nazungumzia tu mwendelezo wa matamasha ya bure yanaenda sasa kuingia kwenye mindset za watu kwamba sasa hivi matamasha ni bure, na unawajua Watanzania kwa kuclaim. Kwa hiyo itafika hatua show za mfano mzuri, ngoja nikwambie mdogo wangu, madisco before miaka ya nyuma alikuwa analipa sana kwa sababu watu walikuwa wamezoea kiingilio ni 10,000. Ulikuwa unaona Maisha Club ilivyokuwa watu wanajaa, Billicanas watu wanajaa. Leo hii huyu Billicanas Mbowe, mheshimiwa Mbowe, afungue Billicanas yake mpya, aweke kiingilio 10,000, aone kama ajala za uso, kwa sababu watu sasa hivi wamezoea kwenda kuona ba, kuna DJ, kuna saundi kubwa, mziki ni wa bure, kiingilio kinywaji. Ukienda sijui la Chazi, ukienda sijui wapi, sijui ukienda wapi. Sasa hivi madisco ni madogo madogo, watu wanaruka mpaka asubuhi, kiingilio ni kinywaji chako. Sasa leo nenda nisitaje madisco ya watu. Ndio maana madisco yote mikoani yanafungwa, madisco yale ya kiingilio yanafungwa. Sababu unakuta mtu pembeni tukaanzisha nani yake mziki mkubwa, watu wanaenjoy. Hiyo ndio maana Watanzania ni watu wa kuclaim. Sasa tukiendelea na matamasha ya bure leo global media wakiandaa tamasha Mbagala pale Da Live, utashangaa watu wanakuja, basi sisi tumezoea ya bure. Kwa hiyo huko tunakoelekea siko, itafika hatua sasa matamasha ya pesa yatapotea, na ndio kama zilivyopotea album. Kwa hiyo nimetolea mfano Harmonize, nimetoa tamasha la Diamond la bure Kigoma. Shanaelewa. Kwa hiyo ni masuala ya
Lakini Diamond hakulipa wasanii waliokwenda kule.
biashara ya msanii haipo kama tuseme vocha ya simu kwamba anakuambia vocha ni 1000, kwamba kila mtu akienda anajua ni 1000. Biashara ya msanii, mimi naweza nikaitwa na mwenye tamasha nikalipwa milioni 5. Kuna mwingine
Nimetamani kujua Diamond yeye aliandaa tamasha la bure, lakini aliongozana na watu wengi. Je, aliwalipa ukiwemo wewe? Ulilipwa hela ya kufanya show Kigoma?
siwezi kuzungumza aliwalipa kwa sababu mimi
Tuzungumzie kwako sasa kwa upande wako.
nililipwa, nimelipwa advance tena, kwa sababu mimi kwanza ninapofanya show za Wasafi huwaga sometimes wakinipigia simu huwaga tu wananiuliza, bro, tarehe fulani una nafasi? Kama sina nafasi naambia tarehe fulani nitakuwa sehemu fulani, sitakuwa na nafasi. Shanaelewa. Tofauti na wapumbavu fulani ambao wanakaaga, mbona show ya wapi wamekuacha, show ya wapi wamekuacha. Sometimes mimi na Mambas Entertainment naandaga matamasha yangu mwenyewe na show zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama sina nafasi siendi show za Wasafi. Kama na nafasi ndio tunaenda, lakini huwaga sisi ambavyo tunaaminiana na Wasafi. Huwaga sometimes ukiniambia oya hela yako iko hapo ofisini, naambia hiyo hela kaniwekeni benki au hiyo hela mtanipa hata mbele ya safari. Kwa hiyo hata nilishalipwa advance, nimerudi tena hapa, hata wakaniambia hela iko ofisini hapa, nimekaa karibu wiki nzima ndio nikaenda kuichukua hiyo hela. Kwa hiyo mimi nilipo siwezi kuzungumzia mambo ya mwingine kwa sababu kila msanii anaenda kwa makubaliano yake. Kuna wengine, mtu mwingine anaweza akawepo kwenye msafara lakini kaomba yeye mwenyewe aende ili akapande jukwani aonekane. Kwa hiyo kila mtu ana makubaliano yake.
Dudu, kuna kitu hapa katikati kilitokea kama ulisikia, mkwaruzano kati ya mbunge yule wa Iringa, yes, Peter MSIGWA pamoja na waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii Kigwangalla pamoja na Steve Nyerere.
Iringa.
Kama ulisikia ile kauli ya MSIGWA, ukasikia majibu ya Steve, ukasikia na majibu ya waziri Kigwangalla, ni nini maoni yako? Nini ambacho wewe unaweza kuzungumza?
Ile clip mpaka nilikopi nikawa nayo, nikamsikiliza vizuri Mheshimiwa MSIGWA, nikamsikia na Steve Nyerere, Kigwangalla naye nikamfuatilia. Lakini niliona hoja ya Waziri Kigwangalla ni kwamba usipo nabii, yani point yake kubwa, hata nilivyoona show ya Diamond ya Guinea, ka comment pale baada ya Babu Tale kusema hivi, hilo bango la utalii, Diamond awe balozi wa utalii, ungemvalisha hilo bango hapa Guinea, watu walivyojaa show ya kwanza mpaka ikazuiliwa show, wakarudia jana na watu wakajaa tena kwenye uwanja wa Taifa. Walifanyia uwanja mwingine ikapelekwa sasa kwenye uwanja wa Taifa na watu wakajaa. Je, Babu Tale ndo kaandika. Je, we Waziri Kigwangalla mtani ungempa hilo bango Diamond la utalii akaja nalo hapa akasimama nao kwenye jukwaa kama hili, watalii wangapi wangetoka Guinea na kuja Tanzania kwenye mbuga zetu? Waziri Kigwangalla akajibu akasema, mtani, Ipo siku watu watakuja kuelewa tu. Akatolea mfano, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Goleli Gareli, sina historia naye huyo mtu, lakini alikuwa kama ni mwanasayansi. Akasema huyu alipingwa, alikuwa ni mtu kama wa dini, alipingwa hadi na waumini mpaka akafa. Alivyokufa mpaka leo anaheshimika. Yaani baada ya kifo chake ndo anafanya nini? Anaheshimika mpaka wanamuita jina mwanasayansi sijui nini nini, yaani cheo kikubwa. Lakini wakati akiwa hai watu walikuwa wanafanya nini? Ndo anamaanisha kwamba watu, kwa sababu Diamond yuko hai, hawawezi ku appreciate anachokifanya kujaza uwanja mkubwa mataifa mengine, lakini wanasubiri labda akifa ndio zile sifa zote ndio mwagie. Ina maana tayari waziri anavyoonyesha kwamba yeye ni waziri wa utamaduni, inaonekana kwamba hana maamuzi ya kumpa ubalozi nani? Diamond. Ina maana bodi nzima ya utalii bado inapingana na yeye. Sio, umeelewa point yangu? Kwa sababu kama waziri ana uwezo bwana, bodi ya utalii, wizara ya utalii tunamchukua Diamond awe balozi wa utalii. Angekuwa na mawazo angefanya, lakini anavyosema ipo siku binadamu ni wagumu, wataelewa tu, ipo siku. Sasa kama waziri anasema ipo siku, ina maana kuna kitu chini huko kinazuia yule kupata ubalozi. Na ubalozi inategemea kwamba Diamond ana shughuli zake, mimi na shughuli zangu, na shughuli zako. Unaponipa ubalozi ni lazima tukae chini tupange mikakati, nafanyaje kazi za ubalozi, natangaza vipi? Ushanielewa? Hata mastaa wakubwa dunia.
Dudu, nikukatishe kidogo. Kama ulimsikia MSIGWA alikuwa anamlaumu Waziri Kigwangalla kwamba kwa nini anawatumia watu kama kina Steve Nyerere, watu ambao hawafahamiki worldwide, unanielewa? Kwa hiyo ndo nilikuwa nataka kupata comment yako wewe. Tuachane na Diamond ambaye tayari waziri alishamtolea ufafanuzi bungeni kuhusiana na issue ya kina Steve Nyerere na wasanii wengine wa Bongo Movie. Wewe unafikiri wana deserve kweli kuwa sehemu ya kutangaza utalii au hawa deserve kama ambavyo mbunge MSIGWA amezungumza?
Mimi nafikiri kwamba unapotangaza biashara yoyote, kama wewe unataka biashara yako ijulikane Dar es Salaam tu, uhitaji ijulikane mikoa mingine, basi utawekeza nguvu kwenye kuipromote Dar es Salaam tu. Ukitaka ijulikane nchi nzima, utataka utumie vyombo vinavyosikika nchi nzima. Ukitaka ijulikane Dar es Salaam, utatumia media zinazojulikana tu hapa Dar es Salaam. Tukija sasa kwenye swala la utalii, utalii wetu tunataka tupate watalii kutoka country worldwide, dunia nzima. Tuna watu kama akina Samatta, si wanajulikana nchi kibao. Watu kama akina Diamond, tuna watu kama akina Flavian Matata wako Marekani huko. Shana, sasa ni lazima kama wizara ijue kama akina Steve Nyerere hawa ni wa hapa Bongo, basi watangaze hapa Bongo kwa ajili ya kipato, kushawishi Watanzania wa ndani kuelewa utalii, kwa sababu Watanzania hawana utamaduni. Wamelizika tu kumwangalia Simba kwenye TV, Twiga kwenye TV. Unakuta kuna mtu anaishi hapa Serengeti iko pale na hawana mpango hata kwenda kutalii, hata kuchukua watoto wake kwenda mbugani mle. Kwa hiyo hawa wasanii wa hapa watumike kama local artists kutangaza utalii ambao ni wa ndani. Sasa kama wizara itafute namna ya kutangaza utalii wetu kimataifa kama ambavyo Rwanda wameingia mkataba na timu.
Dudu, umeniambia kuhusiana na wasanii ambao wameteuliwa kwenye Baraza la Sanaa akiwemo Mwana FA, na ukasema hamna kitu chochote kile ambacho wewe unaona wanakifanya. Sasa mimi nataka kukuambia, unafikiri ni nani akikaa kwenye ile nafasi anaweza kufanya kazi inavyotakiwa, na hawa ambao wapo unafikiri wanatakiwa kufanya nini zaidi?
Unajua, mimi nilichokigundua ni kwamba wasanii wengi sana wako mbali na Baraza la Sanaa, na wakati wao ndio wahusika au wao ndio waathirika wakuu. Kwa hiyo inabidi sisi tuwe karibu na Baraza la Sanaa ili kuliambia bwana, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kama mimi nilivyofanya juzi kati kukutana na baraza, na ndio maana baraza walifurahi sana, kwa sababu kuna vitu vingi sana nimewaambia. Kwa hiyo tunavyokaa tu tunalalamika mtaani bila kwenda kwa baraza, wao wana majukumu mengi pia. Kwa hiyo mimi naona kwamba kuna ni kukaa tu na baraza na kukumbushana mara kwa mara, kwa sababu unakuta baraza leo hii linaweza likaitisha kikao cha wasanii wote leaders, lakini ukashangaa wakaenda pale wasanii 10 20, wengine wote wako majumbani. Shana, Waziri Mwakyembe anaitisha kikao, wengine hawaonekani wako majumbani.
Wanapuuza tu kwa sababu wanajua pale hatuendi kula bata wala nini, hakuna kamera, hakuna nini. Lakini wasanii wa Tanzania wanalalamika mtaani, muziki wetu unaibiwa, tunadhulumiwa hivi na hivi, baraza linatufungia tu halitutetei. Lakini we leo Eastleigh au Global TV andeni party yoyote hata ya Valentine Mlimani City ya bure, mualike master na vyombo vya habari, utaona watakavyowahi mapema, sababu wanajua pale kuna kamera, wanajua pale kuna bata batani, ushaelewa? Kwa hiyo wasanii wanapenda bata batani kuliko kushughulikia kutatua matatizo yao, kwa sababu wasanii wengi hawana focus, hawana vision ya kujua leo ni mimi, kesho ni mwanangu atakuwa ndio mwanamuziki, kesho ni mimi, kesho kutwa atakuwa mtoto wangu ndio mcheza filamu. Kwa hiyo ni lazima platform nzuri imara kuitengeneza sasa hivi kwa ajili ya future ya watoto wetu na wajukuu zetu. Kwa hiyo hilo ndio swala msingi kwamba wasanii kushirikiana na Baraza la Sanaa. Mfano, nilishawahi kuzungumza siku moja kwamba bunge tuna uwezo wa kwenda wasanii tukijiorganize. Kuna sheria kama hivi inavyosema, mtu akikamatwa kipindi kile cha album anatoa kazi feki za wasanii, alafu eti faini ni milioni 5 au kwenda jela sijui milioni 3. Hivi mtu kashauza sana kazi za wasanii milioni 100, atashindwa kutoa faini ya 500,000 akakaa mtaani na akaendelea tena kuuza hizo nani kazi feki. Nikasema kipengele hicho kiko bungeni. Kama wasanii tukijiorganize tukaondoka na kosta zetu hizi hata tatu tukaenda kushinda nje ya bunge pale, tumefunga, hatuli, hatunywi, hatufeni, tunapiga kelele, lazima spika wa bunge atoke kuja kutusikiliza. Akishatusikiliza na lazima bunge tunasema bwana, sisi demand yetu sheria hii ibatilishwe ili mwizi wa sanaa za wasanii aende jela, awe na kifungo, awe na hukumu nzito au kali kama ilivyo kukamatwa na madawa ya kulevya au ubakaji. Nafikiri vitu kama hivyo vingeweza kipindi kuokoa sanaa ya msanii siwe inauzwa feki kama album na movies. Ushanielewa vizuri? Lakini wasanii wapo kwa ajili ya sherehe kama hivi tu kwenda kula bata kuliko kuzingatia mambo yao. Yeah. Unacheka. Kwa sababu ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna siku moja Baraza la Sanaa waliitisha kikao, wasanii walioenda kama 10 tu, na wengi wao walikuwa ni Bongo Movie. Mimi nakumbuka kipindi hicho bado nilikuwa naishi Mwanza. Wasanii wa Bongo Movie walilalamika sana. Tena walioenda wa Bongo Movie ni wale wasanii wa zamani wa Kaole. Sio umeelewa vizuri? Wale wote generation akina Wema akina nani hakuna alionekana. Na siku hiyo usiku kukawa na party iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili ya kumwaga Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Na siku hiyo ndio walikuwepo na rais na Magufuli ndio kateuliwa kuwa ndio rais, lakini ndio mgombea kama sikosei. Mgombea wa CCM kabla ya kampeni. Kwa akakuwepo, na ndio siku hiyo mzee Magufuli ndio alipiga ngoma siku hiyo pale nani Mlimani City. Sasa angalia wasanii wote walishinda kutwa nzima kwenda saluni, kutwa nzima kwenda kwenye maduka kuazima nguo kwa ajili ya kushindana nani kalipuka kwenye hapo Mlimani City. Wakajienjoy na Mheshimiwa Rais. Sasa Mheshimiwa Rais kamaliza muda wake, sasa hivi katulia zake Msoga, anakula bata zake, anakula pensheni zake. Sasa wewe msanii unapumua, mateso yako pale pale. Wewe unaenda kusherehekea sherehe kwa mtu ambaye kajenga yake, ana maisha yake mpaka anakufa, ana heshima zake. Wewe maisha yako bado yako kwenye utata. Kwa hiyo ni lazima tuthamini kwanza kupigania haki zetu na kutengeneza barabara zetu kuwa na lami kuliko kuendelea kuishi kwenye mashimo na mabonde na kwenda kwenye sherehe za wale barabara zao zina lami tayari.
Swali langu la mwisho, umetoa wazo la wasanii kuungana kwenda bungeni, lakini wewe unaonekana una vitu vingi sana unatamani kuvizungumza, hujapata ile nafasi tu nzuri. Kwa nini haujafikiria labda wewe mwenyewe, kwa nini usigombea labda mwakani, mwaka ndo huu mwaka 2020 ukagombea hata jimbo moja ukapata nafasi ya kuingia bungeni pale kwa ajili ya kuwakilisha wa wenzako instead of kuandamana mkaenda pale? Haujafikiria kitu kama hiko?
Bado sijafikiria, japo wanasiasa wengi wao wananishawishi vile, lakini mimi waga siko sana. Yaani mimi napenda sana harakati. Sipendi sana kuwa mheshimiwa, ila napenda sana harakati. Yaani moyo wangu mimi Mwenyezi Mungu alivyoumba ni moyo wa kiharakati. Mimi nakumbuka hata miaka ya zamani kipindi cha Club Likana zilikuwa niko club Naweza nikakuona wewe Isri, kuna jamaa tu sikujui na yeye simjui anakuonea, nikashuhudia kabisa anakuonea. Nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa naingilia vitu kama hivyo, kumuokoa mtu anayeonewa. Kwa hiyo nimeumbwa na moyo huu. Hata washikaji zangu wa karibu, wasanii wenzangu ambao tumetoka way back mpaka leo wanalijua hilo. Kwa hiyo unaona hata kwenye sanaa ninavyopiga makelele si kwa sababu mimi nilipo vizuri. Mimi naweza nikakaa miaka 2-3 nikaachana na muziki, lakini nitaendelea kuzungumzia sanaa. Sipendi dictatorship kwenye sanaa, kama ambavyo nimezungumza mwanzoni. Msanii mnaposhindana kwenye kuelewana, wewe unaanza kutumia nguvu yako kumzima kisanaa, hatuwezi kufika, hatuwezi kwenda kimataifa. Msanii kakataa tamasha la media fulani, kesho nyimbo zake hazipigwi, hiyo lazima tuiache. Kwa hiyo mimi napenda sana harakati, na hizi harakati nazifanya na mpaka zinafanikiwa. Wasanii sasa hivi wanaanza kuwa majasiri, wanazungumza wazi, wamechoka kudhulumiwa. Kwa hiyo zinafanikiwa taratibu, kwa sababu hata Roma haikujengwa siku moja, hata harakati hauwezi kufanya mapinduzi siku moja, ina take time. Lakini mimi napenda sana kwa sababu naweza nikawa kwenye chama, utawala huo ukawa una mlengo fulani, kwa hiyo lazima nifuate mambo ya chama. Na ndio maana ukiingia kwenye siasa unaweza ukawa ni mtu wa Mungu, msema ukweli, mpenda wananchi, lakini chama kinaweza ikasababisha ukawa mwongo. Sababu chama kinaweza ikaambia kwenye jimbo lako, waambie tunawaletea madaraja, ikapita miaka 5 hata daraja lijaja. Kwa nani mwongo? Sio mwongo. Ukarudi tena ukaanza kuwadanganya hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nampenda sana Mwenyezi Mungu na sipendi uongo na napenda haki. Kwa hiyo bora nisimame tu kama mwanaharakati. Yeah.
Anaitwa Dudu Baya Konki Master kupitia Global TV Online ametuambia kwamba kesho anaenda kukutana rasmi na waziri mwenye dhamana ya michezo, sanaa na utamaduni Dr. Harrison Mwakyembe kwa ajili ya mazungumzo, na mpaka sasa hivi tunavyoongea naye bado Baraza la Sanaa la Taifa wamemfungia kufanya shughuli zozote zile za muziki. Mimi naitwa Isri Mohamed, endelea kukaa karibu na Global TV. Tutaongea pia na Dudu Baya kesho baada ya kuzungumza na Mwakyembe ili waweze kutuambia kwamba wamefikia mwafaka gani.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.